Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko ametangaza rasmi kuendesha operation Tokomeza Fisi katika manispaa ya Shinyanga baada ya kuongezeka kwa matukio ya watoto kushambuliwa na fisi hao katika baadhi ya kata. Mkuu huyo ametangaza operesheni hiyo kufuatia malalamiko ambayo yametolewa na baadhi ya madiwani katika kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Shinyanga, ambapo anaeleza.
Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wananchi, wazee wetu, jeshi la polisi, hao watu wa wanyamapori kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna kazi zingine zinafanyika kimya kimya, mstahiki meya. Visasi vya nini? Hayo mambo yamepitwa na wakati kweli. Fisi mjini wapi na wapi? Huyo ni fisi wa kufugwa. Kwa hiyo mimi nilitamka neno kule Kitangili kumetulia. Sasa Kizumbi tunakuja na bado tunaendelea. Kwa hiyo hatutaki kusema mikakati yetu. Mkianza mikakati hapa mnaanza kuitangaza, hakuna. Wengine labda mna ushirika na wafuga fisi. Hatusemi. Kubwa tunataka hao fisi wasilete madhara kwenye jamii yetu, lakini wale ambao wanao huko wawakabidhi kwetu, sisi tuwatunze. Na kiukweli yule fisi akivuliwa hapo huoni hata damu yake, wala hata hujui kama fisi alikuwa amekamatwa au amechinjwa amekufa. Kweli sio kweli? Kweli. Akikamatwa hapa fisi hapa hata dakika 5, yani dakika 2 hazimaliziki. Huoni alama ya fisi alikuwepo. Hii desturi hii ndugu zetu, tafadhalini, tafadhalini, tutaendelea kuwaelimisha na wale wanaojulikana wenye fisi muwaseme. Maana hizo mnaogopa kusema. Msiseme kwenye mikutano ya wananchi, leteni majina yao, sisi tutahangaika nao. Sawa waheshimiwa madiwani.
Diwani wa kata ya Kizumbi ni miongoni mwa madiwani ambao wamelalamikia kuwepo kwa ongezeko la wanyama hao katika kata yake, ambao mpaka sasa wameshapoteza uhai wa mtoto mmoja huku wengine wakijeruhiwa.
Kwenye kata ya Kizumbi tunalo changamoto kubwa ya wanyama wa fisi, na wanyama hawa wanaishi kwenye pori linalozunguka kambi ya jeshi ambayo ni eneo la jeshi kimsingi, kwamba hakuna shughuli yoyote inayoweza kufanyika mle. Kwa hiyo wanyama hawa wanaishi mle, wanazaliana mle na wako wengi. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa na watu wamekuwa wakiendelea kuumizwa, hasa watoto. Watoto wenye umri wa miaka 3, 4, 5 wamekuwa kwenye hatari kubwa sana kwenye kata ya Kizumbi. Hawawezi kutoka saa 12 kuwahi shule, hawawezi kurudi kutoka shule majira ya jioni ya saa 1. Mara nyingi saa 12:30 mpaka saa 1 ndio muda ambao wamekuwa wakishambuliwa, na tayari watoto walishashambuliwa watatu, mmoja alishapoteza maisha, wengine walijeruhiwa na mwingine ana ulemavu tayari wa kudumu, manake jicho lake haliwezi kufanya kazi, jicho moja, na aliponea Bugando na wataalamu wakasema hilo jicho halitaweza tena kufanya kazi. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, lakini pia hata serikali ya taifa watusaidie.
Kuhusu changamoto ya utaratibu mpya wa malipo kwa wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini nchini TASAF, mkuu huyo anatoa maelekezo ili kuondolea usumbufu wazee wanaolipwa fedha hizo.
Hatutaki jambo lijirudie. Mimi niwaombe sana. Kipindi kile na afisa TASAF nafikiri yuko hapa. Muhakikishe wale mawakala ile siku ya kulipa wanakuwepo. Wasipokuwepo nipigieni simu. Kata zote nafikiri watendaji wa kata mko hapa, wengine mpo hapa, maafisa tarafa mpo, mnasikia. Tuwalete mawakala, wanakuja huko huko. Hela wanapewa hapo hapo. Lakini tatizo ni kwamba hizo hela zinaweza kupatikana wakati wowote, kwamba zikiwa zimeshatoka wanapata. Kwa hiyo niwaombe sana muwaelimishe na nyinyi, na mimi nitakuja kuwaelimisha kwamba hawa mawakala wanawapeni hela zenu hapo hapo. Wasichukue madaladala, pikipiki, sijui nini. Unakuta wamekaa kwenye mabenki, wamekaa chini. Nimeongea na hawa wa manager wa benki, nikamwambia hapana, mimi hichi kitu sikitaki kuona wazee wamerundikana kwenye mabenki. Tafuteni mawakala waende huko. Kwa hiyo kuna kata ambazo nimeambiwa ni changamoto. Ibadakuli, Kola Ndoto na Mwamalili, wengi wanakuja huku kwenye benki. Hapana, tutaleta huko huko mawakala, wananchi walipwe huko huko, walengwa walipwe huko huko. Lakini na kuna wengine wamepoteza maisha hapa wakati wa kutafuta hizi fedha.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.